Mashabiki wangu wanasema bwana, mchezo wa soka ni kama kwenda sherehe, matokeo yake ni matatu. Ya kwanza utajibeba, kama hukujibeba utabebwa ama utabebewa. Man United walibebewa, wakabebwa, wakapachikwa, yani ilikuwa yote yani. Na hakika nimekuuliza shida ya Manchester United ni gani? Hii timu sasa ina shida gani? Makocha amebadilishwa, fedha zipo, kina Cristiano Ronaldo na wachezaji wengine wapo, lakini bado wanapokea magoli. Manchester United ni kama baiskeli ya kunoa visu, linazunguka lakini haisongi mbele. Defense yake ni mbaya sana. Seneta Tom Kimbaraza, asante kwa ujumbe wako. Man United shida ni mmiliki. David Mwangi kutoka Kamkunji, Eldoret. Ibra kutoka Rimwaga asema how long can Man United go? In whose hands are we safe? Amesema Ibra huyo. Alafu na kupata poa ni Rashford Mackenzie kutoka Nairobi. Anasema Nairobi point yangu ni kwa shida Man United ni Harry Maguire. Ndio nafasi yake waeke Rafael Varane. Man United wako chini sana. Mimi ni Isaac kutoka Webuye. Amos mwana Chelsea asema shida ni bado hawajaomba security. Sijaielewa hiyo security gani ije hapo zaidi ya Ronaldo, Bruno Fernandes na wengineo kina Pogba. Man United wanahitaji maombi. Tawaikia ule wimbo wa ni maombi, ni maombi, ni kama Kelvin Osiako fan wa Man United. Hicho kimbwanga ni noma I say. Umemwona yule jamaa wa United ameivaa lile blanketi lile, alafu yatoka ameficha jezi. Mchezo hutaki hasira. Sasa nataka niulize mafans wa hapa Embakasi South Nairobi, shida ya Man United ni ipi?
Wana miguu.
Haya, tuanze. Ngoja tuanze na umesemaje?
Walirogwa.
Walirogwa Man United.
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Wa Evans.
Shida ya United ni ipi?
Wamevunjika miguu.
Oh! Haya, wewe.
Sina kitu ya kusema mimi.
Wewe.
Hawapigi zoezi ya kutosha.
Hapigi zoezi za kutosha. Na wewe unaitwa nani?
Mumo.
Shida ya Man U ni ipi?
Walivunjika mkono.
Haya. Acha tusikize na wakubwa. Tusikize wakubwa. Na bro, habari yako vipi mambo? Wewe ni fan wa timu gani?
Chelsea.
Chelsea kwanza mdosi ndio yule bwana. Anataka kuuza timu, mtabakia salama kweli?
Tuko salama.
Itakuwaje?
Tutajipanga.
Tutajipanga.
Ndio.
Msimu huu unaona mkimaliza namba ngapi? Maana competition iko tough.
Tatu.
Namba 3. Na hao Man United wana tatizo gani bro? Watu wamerogwa kweli?
Shida ya Man U ni coach.
Hawajui ball.
Kocha wamebadilisha karibu makocha watatu.
Sawa, lakini shida yao ni coach.
Sio Cristiano Ronaldo.
Si Cristiano.
Haya, njoo huyo jamaa huyo wa Liverpool, njoo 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 njoo. Jamaa wa Liverpool, jamaa wa Liverpool. Leo nakwambia tuko maskani, tuko mitaani tunazungumza na mafan. Leo tumeleta show kwa mafans. Mambo?
Poa sana.
Haya, niambie wewe unaona Liverpool itaweza kumpiku Man City pale juu na kunyakua taji?
Mi nikiona Liverpool iko sawa itaenda. Yes.
Lakini sasa mmeshindwa alama 3 na Man City, mtatoboa?
Hiyo tutatoboa tu, tutatoboa.
Okay.
Yes.
Na tatizo shida ya Manchester United ni ipi bro?
Shida ya Manchester United, mi naona ama kocha wenye wanakuja wakienda ndio wanaleta shida. Juu akitoka timu ingine akuja hii, ndio yani anaonea hii Manchester isikuje ishinde.
Okay.
Yes.
Haya, sasa hebu niwaulize kwa pamoja. Shida ya Man United ni gani? Haya. Haya. Haya, sawa sawa. Kwa sasa tulieni, tulieni. Tunakwenda sasa kuangalia matokeo ya jana ya timu ile ya Manchester United dhidi ya Manchester City. Kevin De Bruyne bwana alifungua magoli na katika mechi ile alipata magoli mawili huku Riyad Mahrez.